Zaidi. Umetuweka viwango na viwango vingine.
Umetuinua tena.
Kuinua mfalme mwema wewe.
Asante kwa kutuketisha
Zote ni shukrani zetu twakupa wewe.
Asante, umetubariki tena.
Umetuinua juu juu.
Umetuinua tena.
Asante, asante.
Asante kwa kutuketisha juu.
Asante Mesia wewe.
Asante kwa kutuketisha juu.
Tunapokuwa tunajiuliza juu ya habari ya mwanadamu bora mbele za Mungu ni nani, katika mtazamo ya wanadamu au mtazamo wa dunia, huwa mwanadamu anaweza kupimwa katika ubora kulingana na mazingira anayoweza kuonekana. Wengine wanapimwa ubora kwa sababu ya uwezo, wengine kwa sababu ya maumbile tu. Kama anasimama ni gentleman, basi akisimama watu wasema huyo, na hata watu wanakasema kwamba huyo tunamtegemea kwa sababu ya hali ya nini, ya namna jinsi alivyo. Wengine katika habari ya elimu, katika hali ya elimu tunamwona fulani ni bora, anatusaidia, anatuelekeza. Wengine katika mambo ya mafanikio, ndivyo wanadamu wanavyopimwa katika ubora wao, na hata jamii huwa inawategemea kwa sababu watu hao wana namna ambavyo wanaweza kuishi kuwa msaada kwa watu wengine. Kama mnanielewa sema amen. Hata mazingira yetu, hata nchi yetu, hata mataifa, huwa kuna mataifa bora na bora taifa, lakini Tanzania yetu ni taifa bora. Kama mnanielewa sema amen. Ni taifa bora, sio bora taifa. Ukiangalia mambo yanayotendeka Tanzania ni tofauti na mataifa mengine, hasa Afrika Mashariki. Ukiangalia huwa najiuliza kwamba Tanzania ni nini? Tanzania ni nini? Mbona mambo nchi zingine hatuonioni? Tanzania yetu ni bora, sema amen. Lakini itapimwaje katika ubora? Ni katika habari ya mambo ya utawala, utawala ulio makini, utawala wenye nguvu, utawala wenye uwezo, ndio unaweza kutengeneza sera za kufanya Watanzania waweze kuenjoy katika nchi yao. Kama mnanielewa sema amen. Hebu tumpigie makofi na vigelegele Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana tunayaona. Nimekuja jana, nafika, nilikuwa nimezoea kupita njia hii, kapita hii njia ya halmashauri nikapotea. Sasa naona lami, lami, nasema hii ni kazi ya kina Biteko jamani. Kipata mbunge hohe hahe, mambo yanapita juu juu, lakini kama ni mwenyewe ni mbunge bora, unayaona mambo. Sema amen. Naye hajafika, ila diwani yupo. Mungu awabariki. Tunahitaji madiwani bora, sio bora madiwani. Tunahitaji wachungaji bora, sio bora wachungaji. Tunahitaji maaskofu bora, sio bora maaskofu, maaskofu walio bora. Sema amina. Tunahitaji waimbaji bora, sio bora waimbaji. Leo mambo ya sasa yameshaharibika, watu wanahitaji kujifanyia mambo ya ajabu ajabu, lakini sivyo. Mungu anahitaji yeye vitu vilivyo bora. Na hata sisi tunapoona waimbaji wanasimama kwa viwango, wanaimba, twasikia kububujika, tunasema hawa ni waimbaji bora. Lakini kama ni bora waimbaji, unakuta ni tiki taka, ni mambo ya ajabu ajabu, unafikiri kuna nini? Watu walio bora wanapendeza, hata familia zikiwa bora zinapendeza. Kama mnanielewa sema amen. Tunatengeneza misheni ya Ushirombo. Hatutaki bora misheni, tunataka misheni iliyo bora. Askofu mkuu akisema kwamba jamani tunajenga makao makuu, tayari misheni ya Ushirombo inakuwa ni bora. Maana kuna bora misheni, kuna bora sio misheni bora, bora misheni. Tunataka misheni bora. Na wewe mhenga unayetaka kubarikiwa, sikiliza, hatuweki bora misheni, tunaweka misheni iliyo bora. Kwa hiyo ubora Mungu anataka watu walio bora. Katika kitabu cha Zaburi ya 16 na mstari ule wa 3, neno la Mungu linasema, maneno ya Mungu yanasema hivi kwamba watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na hao ndio Mungu anapendezwa nao. Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, na hao ndio Mungu anapendezwa naye. Hebu tumshangilie Bwana Mungu kwa makofi na vigelegele. Mungu hataki tu watu wa hivi hivi tu. Unakuta mtu anajichanganya, sisi, mimi nakwenda mbinguni. No, utakwenda mbingu ya wapi? Taka walio bora, watakatifu. Nakuta wengine ni walevi, wanakwenda wanaanguka mieleka. Hapana, anataka mtakatifu, na mtakatifu ni yule ambaye amesafika. Neno mtakatifu atokana na neno utakaso. Utakaso ni usafi, kuwa safi. Kuna usafi wa nguo, kuna usafi wa mwili. Tunasafisha kwa sabuni, tunaoga kwa sabuni na kupaka mafuta ya aina zozote, paka samona, paka mafuta yoyote, ule ni usafi wa mwili. Lakini usafi unaotokana na Roho wa kumfanya mtu aitwe mtakatifu unatokana na utakaso unaotokana na sabuni ya damu ya Yesu Kristo. Yesu anapoingilia maisha ya mwanadamu na kumsafisha na kumkomboa, anaitwa mtakatifu. Sasa katika mbingu zinapoangalia duniani, zinaona huyu mtakatifu, na Mungu anasema huyo ndiye aliye bora na ndiye Mungu anapendezwa naye. Akiwa ni mchungaji aliye mtakatifu anaitwa bora na Mungu anapendezwa naye. Akiwa diwani, akiwa ni mtakatifu anaitwa bora, ndiye anayependezwa naye. Viongozi wote walio bora wanakuwa sehemu ya Mungu anawatumia. Kama mnanielewa sema amen. Sasa sema sasa. Sasa ili mtu aweze kuwa mtakatifu mbele za Mungu, aweze kuonekana kuwa mtakatifu mbele za Mungu, zipo sifa. Nataka nizungumzie sifa chache zinazothibitisha mtakatifu aliye bora mbele za Mungu, mtu wa Mungu aliye bora mbele za Mungu. Sifa ya kwanza ya kumfanya mtu awe mtakatifu ni moyo ulio safi. Ni mtu mwenye moyo ulio safi, moyo uliotakaswa, moyo uliojitenga na dhambi, moyo uliotoka kwenye mabadiliko, kutoka mtu wa kawaida, mtu mdhambi, na kuingia kwenye mabadiliko na kuwa mtu mwokovu, mtenda haki. Kama mnanielewa sema amen. Biblia inasema katika Injili ya Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 8, neno la Mungu linasema heri na wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mtu mwenye moyo safi, huyo ndiye ambaye anamuona Mungu. Kuwa na moyo safi si kukosa dhambi, bali ni hali ya mtu kutubu na kutaka siku zote ampendeze Mungu. Kuwa na moyo safi si hali ya kutokukosa dhambi, bali ni mtu ambaye siku zote anatubu mbele za Mungu, anakubali kujitakasa mbele za Mungu, na maisha yake yanamfanya ampendeze Mungu. Ndiyo kuwa mtakatifu, ndio kuwa mwenye moyo safi. Sasa watu wa namna hiyo Mungu anawapenda, na hao watu wanamuona Mungu. Ipo furaha kubwa kwa watu wa Mungu tukusanyikapo tumuone Mungu. Umekuja na kichomi, Mungu muone kuondolee kichomi. Umekuja na huzuni, Mungu akuondolee huzuni, uende na furaha. Umekuja unasikitika, uondoke unashangilia. Umekuja na maumivu, utoke unarukaruka. Hiyo ndio furaha ya ibada. Na ili hayo yatendeke ni pale ambapo ndani ya maisha yako unakuwa na moyo safi, yani kibali cha kuweza kumuona Mungu katika maisha yako. Kama mnanielewa sema amen. Mungu hujifunua katika sifa ya mambo yafuatayo. Kiti cha Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Kiti cha Mungu ni utakatifu. Unapokuwa mtakatifu unakuwa pamoja na Mungu. Lakini kiti hicho ni utakatifu, ni imani, ni neno la Mungu. Vinapokuwemo ndani ya maisha yako, Hakika yake Mungu hutenda kazi pamoja na wewe. Hakika yake Mungu hujifunua kwako, na hata leo Mungu anataka ajifunue kwako, lakini muhimu uwe mwenye moyo safi. Kama mnanielewa sema amen. Lakini sifa ya pili inaitwa unyenyekevu. Inaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni fundisho kubwa kwa watu wa Mungu. Unyenyekevu ni neno ambalo ni la uti wa mgongo ndani ya watu wa Mungu. Wanadamu wakikosa unyenyekevu ndani ya maisha yao, hata kama ni katika familia, ni katika ndoa, unakuta mambo hayaendi, hakuna maendeleo wala hakuna mafanikio. Kama baba na mama hakuna kitu kinachoitwa unyenyekevu. Baba ni sharubu, mama ni sharubu. Kuna watu walikuwa naimba, walikuwa na kawimbo huko kikwetu, walikuwa naimba hivi: umwani sunzu, umugori sunzu, umugabi sunzu, mwitega bizabararayu mwiza. Huyo mzee alikuwa naimba, mimi nilikuwa simuelewi. Sema mtoto pembe, mama pembe, baba pembe. Sasa sema sasa ndipo muangalie watu hao. Nikabaki na mshangao. Kumbe kukosa unyenyekevu, hakuna maamuzi, kila mtu ana maamuzi yake. Leo tunakwenda kuweka misheni. Nisikilize mahali ninaposema tunakwenda kuweka misheni. Kamati ya Ushirombo, kamati tendaji, nisikilizeni. Tunakwenda kuweka misheni. Wachungaji wa maparishi wa Ushirombo, msikilize. Tunakwenda kuweka misheni. Wachungaji wa matawi wa Ushirombo, mnisikie. Tunakwenda kuweka misheni. Waumini wa Ushirombo, tunaiweka misheni. Lakini ili misheni iweze kukua, ilingane na mama aliyewazaa, kitu kitakachofanya mkuwe ni unyenyekevu. Kama naelewa sema amen. Unyenyekevu, utii, unyenyekevu. Awepo mtu wa kusema ndani ya nyumba, kama ikiwezekana wa kusema. Baba akisema na mama sema hamna, hamna. Watu hao hakuna maendeleo. Utakuta mama na mambo yake baba, na mwisho baba, kwa sababu ni mwepesi wa kuvunjika moyo, anaamua kuviacha, anasema basi tuwe hivi hivi. Matokeo yake unakuta mnaishi kwenye msoto. Kumbe tatizo si kwamba baba hana uwezo, tatizo si kwamba baraka hamnazo, shida unyenyekevu. Kwa hiyo unyenyekevu ni wa muhimu. Vijana wanapokuwa wanyenyekevu, oh, hata taifa la Tanzania linapata nguvu kazi. Kama mnanielewa sema amen. Vijana wanapokuwa na unyenyekevu, lazima kuna mambo yatatendeka maeneo fulani na sehemu mbalimbali. Si kwa sababu kwamba ni nini, shida ni unyenyekevu. Unyenyekevu ni tunda la Roho. Katika fundisho la kwanza la Yesu, Yesu anakutana wanafunzi wake, amefufuka, anakutana wanafunzi wake. Alipokutana nao, Biblia inasema kwamba akasema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na mkulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Anawaambia jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sema amen. Tumemwamini Yesu wapendwa. Huu ugalaliji unakuta vijana wanakwenda namna hii, mchungaji akisema unakuta wanakwenda namna hii. Imetoka wapi? Na hawa ni washirika wa mchungaji. Imetoka wapi? Kama baba alivyo ndivyo na watoto wanapaswa kuwa. Wachungaji mwe wanyenyekevu. Mfundishe Yesu ajitambulisha mwenyewe, anasema kwamba mjifunze kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu. Sasa sisi kwanza tujifunze kwa nani? Kwa Yesu. Maana na sisi tunaongozwa, tuko chini ya mamlaka. Yupo aliye juu yetu, yupo mchungaji wa parishi anakuongoza wewe mzee wa kanisa, anaongoza wewe mchungaji wa tawi, yupo mchungaji wa misheni anaongoza wachungaji wa maparishi. Sasa tusipokuwa wanyenyekevu, hawa wengine hawa na wao watakuwa vile vile, maana tukipandacho ndicho tulicho nacho, ndicho tukitoacho. Kwa hiyo unyenyekevu ni wa muhimu. Huu ni mustakabali na ni kanuni na mwongozo wa watu ambao wanaitwa watu bora duniani. Unyenyekevu. Kama mnanielewa sema amen. Unyenyekevu. Wa mama muwe wanyenyekevu. Muwe wanyenyekevu. Wa baba na ninyi mnyenyekee.
Mwe wanyenyekevu, msio watu wa maamuzi makuu. Lazima tukubali unyenyekevu ni tunda la Roho, na unyenyekevu ni sifa ya mtu aliye bora duniani. Yesu alipokuja, alipoonekana mwenye mwili, akaonyesha unyenyekevu, akaonyesha unyenyekevu, akaonyesha unyenyekevu akatii. Maana tunaponyenyekea, tunapokuwa wanyenyekevu, ndipo tunapoinuliwa na Bwana. Yakobo amesema katika sura ya 4 na ule mstari wa 6. Hebu nisomee ili niende kufika kwenye sehemu ya kutaka kwenda kwenye hitimisho, kwa sababu tuende na mambo mengi. Hata kama ningesema elfu na mara elfu, kama mtu si mnyenyekevu atabaki ni kambare. Lakini ashukuriwe Mungu, neno la Mungu li hai, linaonya, linarekebisha. Ukiacha kurekebika, wanyenyekevu hawaitwi bora, na kama si bora hawana nafasi mbinguni, hawawezi kuingia mbinguni. Wenye kiburi mbinguni hawawezi kuingia, wale ambao ni wakaidi mbinguni hawawezi kuingia. Utaishi duniani, matokeo inakuwa ni shida. Lakini kwa sababu bado neema ipo na bado watumishi wa Mungu tunasema lazima kubali kubadilika, ili ujiunganishe pamoja na wasafiri waendao mbinguni, ujiunganishe pamoja na watu ambao Mungu akiwaangalia duniani anasema ndio hao. Akutumie Mungu kuokoa watu wengine, akutumie Mungu kujenga watu waliovunjika mioyo. Ni wewe tunahitaji kusimama sehemu ya Mungu. Nisomee ile waraka wa Yakobo 4:6, nisomee. Anasemaje? Nisomee Yakobo 4 na mstari wa 6.
Tasoma. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
husema Mungu huwapiga wajikuzao,
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao,
bali huwapa neema wanyenyekevu.
bali huwapa neema wanyenyekevu. Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Wanyenyekevu Mungu siku zote anawapa neema, wanakuwa na kuongezeka. Lakini mtu ambaye si mnyenyekevu, maana yake ni mtu mwenye kiburi, hapendi kunyenyekea viongozi wake, hapendi kunyenyekea wenye mamlaka, hapendi kunyenyekea hata mipango yake aliyoipanga, hapendi kunyenyekea vitu ambavyo anajua katika hivi vinahitaji discipline sio ya kawaida ili viweze kufanikiwa. Anatumia kwa mabavu na kiburi. Biblia inasema mtu wa namna hiyo huwa hawezi akakua. Tungekuwa na wahubiri wazuri wakubwa, walio wengi wanaharibikiwa na kiburi. Tungekuwa na vijana wenye uwezo wa kuweza kuwa sababu ya kuweza kusaidia hata familia zao, lakini kwa sababu ya kiburi, pengine wazazi wamewasaidia imeshindikana, pengine wamekwenda shuleni imeshindikana, hawataki kunyenyekea. Matokeo yake tumepata vijana ambao hawafai kwa lolote, mwisho inabaki ni shida, wanakata tamaa na kwenda kwenye madawa ya kulevya, wanafanya mambo yasiyofaa. Lakini lengo kubwa la Mungu na wazazi huwa wanafurahia kuona watoto wao wakiwa sehemu ya msaada. Lakini inapotokea unyenyekevu kakosekana, wahenga wanasema asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu. Ndio kipindi ambacho tumefika, na watumishi wa Mungu, kanisa la Mungu lazima tuwe macho ili tuweze kukomboa kizazi cha sasa ambacho kinakwenda katika hali sio ya kawaida, kinahitaji matokeo ya haraka, hakitaki kwenda slow slow. Na sisi kama tukibaki nyuma sana, baadaye kuwa katika hali ya kuwajenga, matokeo yake tutaambulia kupata watu wasiofaa. Na tukiwapata watu wasiofaa wametoka kanisani, huko nje itakuwaje? Tutaongozwa na watu ambao hawana hekima ya Roho wa Mungu. Matokeo yake taifa litaanguka, matokeo yake tutakuwa katika mazingira magumu, na mwisho wake itakuwa nini? Tutampata diwani hata kugombea, tunasema hapana, kigombea diwani ataondoka kanisani. Ni kwa sababu ya malezi ambayo watu wa kuandaliwa misingi wanaopaswa kuongoza wanaitwa watu wa Mungu, wenye Roho wa Mungu, ndio walio na hekima ya kupanga mipango. Ashukuriwe Mungu aliyetupatia Samia na viongozi wenye hekima kama wabunge wetu wanaotengeneza mambo, na hawa tuwaombee ili wazidi kuweza kuwa katika hali nzuri. Vinginevyo dunia hii kuna mambo yasiyo ya kawaida. Ni jukumu la kanisa kusimama kwa uangalifu, kusimama na kukemea na kusaidia na kuonya na kufundisha ili watu wajue unyenyekevu. Mungu Wanyenyekevu, lakini wenye kiburi anawapinga. Viongozi ambao mnawekwa ili na nyie mzae watu wengine, hamtatumia mamlaka ya kusema kwa ushupavu, bali onyesheni unyenyekevu katika wito wenu, onyesheni unyenyekevu katika kazi ya Mungu. Mungu atawainua, atawapatia kibali tu, na kisha watu watamuona Bwana, nanyi mtapata kuwa salama na kujisikia vizuri. Ndugu zangu ni wapendwa, Mungu anahitaji watu walio bora. Inawezekana katika maisha yako yapo mambo ambayo Mungu anapoangalia anaona kwamba kama vile hayaendi sawa sawa, sifa ya kuitwa bora inakuwa haipo. Unabaki ni mtu tu ambaye bora mtu duniani, bora Mkristo duniani, bora mtu wa Mungu duniani. Mungu anahitaji watu walio bora. Sasa walio bora hao ndio wenye ahadi hapa duniani kutembea na Mungu, lakini bado siku moja hawa walio bora watakatifu ambao wanapendezwa na Mungu, ipo siku moja parapanda ya Bwana italia, hawa walio bora wataisikia, ndio watanyakuliwa, watamulaki Bwana hewani. Na wakienda kwa Bwana, walio bora ndio watakaa pamoja na Bwana, na ndio watakaorudi kutawala na Bwana miaka 1000. Lakini baada ya miaka 1000 dunia yote itaingia kwenye moto, na wale watu ambao wameishi katika maisha ya kawaida kawaida, wamehubiriwa na wachungaji hawakutii, wamefundishwa hawakutii, wamekuwa washupavu, na mwisho wao mpaka parapanda inalia, mwisho wao mpaka wanakufa katika dhambi. Watu hao watakusanywa pamoja na dunia, wataingia kwenye moto ambayo itakuwa ni kilio cha milele na milele. Lakini kabla hajatendeka, Mungu hafanyi lolote. Akamwambia Mika kwamba kwa nini watu wanajisifia katika vitu walivyo navyo, wanaacha maisha ya utakatifu, wanajikinai katika vitu walivyo navyo. Akasema, mimi Mungu sipungukiwi wala sina haja na vitu hivyo. Haja yangu nahitaji watu ambao wanaweza kuwa na moyo uliopondeka, watu wanaomtafuta Mungu, watu wanaonyenyekea mbele za Mungu. Watu hao ndio Mungu anawataka. Mchana wa leo Bwana anahitaji watu bora, na watu bora lazima wawe na moyo safi. Watu bora lazima wawe wanyenyekevu. Watu bora lazima wawe watu wanaomcha Mungu kwa kicho cha kweli. Hao watu ndio ambao mpaka sasa mbingu zinaangalia. Inawezekana katika ibada ya leo umekuwa katika hali ya kukata tamaa, unafikiri namna gani? Napenda kukwambia Mungu anakupenda. Ndio maana hata sasa nasema na wewe, ingia kwenye grupu la watu bora ili Bwana akupe haja ya moyo wako. Tusimame mbele za Bwana tuweze kumshukuru Mungu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu wewe, ewe Mungu wangu. Tukiwa tumesimama hivi, tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanitambua, kwa kuwa unaniona mimi mwanadamu hapa duniani, nami nimesikia ya kwamba Mungu unapendezwa na watu ambao wana moyo wa rehema, moyo uliotubu, moyo unaotafuta mapenzi yako na kuyafanya. Hao ndio unapendezwa nao. Nami nakushukuru kwa kuwa nimesikia. Bwana, inawezekana katika maisha yangu nikawa na moyo mbovu, moyo ambao unaweza kuwa kinyume na mapenzi yako. Nami nakisogea kiti chako cha rehema. Naomba Yesu unihurumie, unisamehe, unitakase kwa damu yako, na roho yangu, nafsi yangu na maisha yangu. Nahitaji kibali machoni pako siku hadi siku, wakati wowote, ili nikupendeze Bwana. Mungu, mchana wa leo nahitaji kukuona, nahitaji kukuona kwa kibali hiki.
Komboa, nahitaji kukuona katika maisha yangu, nikuone Bwana ukiwa sehemu ya fungu langu, nikuone Bwana ukiwa mwokozi na mkombozi wangu, mkombozi wa kizazi changu, mkombozi wa familia yangu, mkombozi wa taifa langu. Oh Yesu, oh Yesu, ninaungama, ninaungama dhambi inayotokana na mazingira. Tazama mtumishi wako Isaya alipoona utukufu wako akajiona mwenye dhambi, kwa sababu amekana kuishi katikati ya watu wenye dhambi. Nami naiungama dhambi hiyo na kuomba toba kwa ajili ya kizazi changu, kwa ajili ya watu wangu, kwa ajili ya watu wangu ninaoishi pamoja nao, kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya viongozi wangu wa chama na serikali. Naomba neema na rehema zako zikatande Jehova kwa ajili yangu niliyesimama mbele zako, na kwa ajili ya yule, kwa ajili ya yule ambaye Bwana wakusudia kumtendea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya magonjwa, roho ya mateso yanayotesa familia, yanayotesa jamii ya waaminio, yanayotesa wanadamu, hata kukosa maendeleo ya maisha. Ninaiseta roho hiyo, ninaikataa roho hiyo, ninaing'oa roho hiyo inayochochea magonjwa ya taifodi, ya UTI, magonjwa ya malaria, magonjwa ya kisukari, magonjwa mbalimbali, magonjwa yanayotesa wanadamu. Ewe roho sikia, roho ya magonjwa sikia katika mchana wa leo, sikia na kuamuru, ninakuseta.
Wale waliokubali kuleta watu kwa Yesu,
Tasambaa kutafuta wapi malisho, wanakokwenda huko ni hatari. Kuna tu kondoo kukaa pamoja yahitaji mchungaji, wachungaji waheshimiwe.
Oh, haleluya! Tuwaheshimu maaskofu na wachungaji wote waliowekwa na Mungu ili kuilinda madhabahu yake aliyoiweka Mungu. Oh, haleluya! Yeah. Asante Mungu kwa kutupa viongozi hawa wanaosimama mbele yetu ili kutuongoza badala yako. Hawa ni waheshimiwa.
Maombi utakayoomba nitakayoomba ndiyo yatawafanya wasonge mbele, wala sio kuwacha peke yao. Tuwaombee.
Askofu ni mheshimiwa,
Askofu ni mheshimiwa,
ni mheshimiwa baba.
ni mheshimiwa.
Wachungaji ni waheshimiwa,
Wachungaji ni waheshimiwa,
wapewe heshima zao.
wana heshima zao, tusiwadharau, tusiwadharau.
Tusiwadharau, tusiwadharau, tusiwadharau.
Ni zawadi
Ni zawadi na Mungu, na Mungu.
tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu,
Tuwapende, tuwapende, tuwapende. Ni viongozi tumepewa na Mungu. Askofu ni mheshimiwa,
Askofu ni mheshimiwa,
oh, ni mheshimiwa,
ni mheshimiwa.
Wachungaji wetu nao,
Wachungaji ni waheshimiwa,
oh, wana heshima zao, tusiwadharau, tusiwadharau, Oh, ni zawadi tumepewa na Mungu Baba, tumepewa na Mungu,
wana heshima zao, tusiwadharau, tusiwadharau. Ni zawadi tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Ni mheshimiwa,
Oh, mawaziri,
mawaziri ni waheshimiwa,
wabunge,
na wabunge ni waheshimiwa,
wana heshima zao,
wana heshima zao.
Heshima zile zile ambazo tunawapa viongozi wa nchi yetu ya Tanzania, heshima zile zile ambazo tunawapa viongozi wa nchi yetu ya Tanzania.
Ni zaidi tungewapa viongozi wetu wa kanisa waliowekwa na Mungu watuongoze. Ni zaidi tungewapa viongozi wetu wa kanisa waliowekwa na Mungu watuongoze.
Hawalali usiku kucha kwa ajili ya maisha yetu. Hawalali usiku kucha, wanaliombea kanisa la Mungu. Hawalali usiku kucha, wanaliombea taifa letu.
Kondoo bila mchungaji Kutafuta wapi malisho? Wanakokwenda huko ni hatari, kuna tu kondoo kukaa pamoja yahitaji mchungaji. Wachungaji waheshimiwe.
Oh, haleluya! Tuwaheshimu maaskofu na wachungaji wote waliowekwa na Mungu ili kuilinda madhabahu yake aliyoiweka Mungu. Oh, haleluya! Yeah. Asante Mungu kwa kutupa viongozi hawa wanaosimama mbele yetu ili kutuongoza badala yako. Hawa ni waheshimiwa.
Maombi utakayoomba nitakayoomba ndiyo yatawafanya wasonge mbele, wala sio kuwaacha peke yao. Tuwaombee.
Askofu ni mheshimiwa,
Askofu ni mheshimiwa,
ni mheshimiwa baba.
Ni mheshimiwa.
Wachungaji ni waheshimiwa,
Wachungaji ni waheshimiwa,
wapewe heshima zao,
wana heshima zao.
Tusiwadharau, tusiwadharau, tusiwadharau.
Tusiwadharau, tusiwadharau, Ni zawadi,
Ni zawadi na Mungu, na Mungu.
tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu,
Tuwapende, tuwapende, tuwapende. Ni viongozi tumepewa na Mungu. Askofu ni muheshimiwa,
Askofu ni mheshimiwa,
oh, ni muheshimiwa,
ni mheshimiwa.
Wachungaji wetu nao,
Wachungaji ni waheshimiwa,
oh, wana heshima zao,
wana heshima zao.
Tusiwadharau, tusiwadharau, Oh, ni zawadi, tumepewa na Mungu Baba,
Tusiwadharau, tusiwadharau. Ni zawadi tumepewa.